My potential wife, I want to tell you that I love you more than my brother, my twin brother. I can sacrifice my twin brother for you. Wagwan YouTube, welcome back to our channel. This is Twinstars Africana and my name is Ian and I'm back with another prank as usual. So, in today's prank, I wanna prank my twin that I want to marry. Like, nataka nimwambie nataka kuoa manze, nimefika age ya kuoa and I feel like I need a wife manze. Like I feel like, yes, I'm 21 turning 22 years, but I feel manze ni hata kama ni mapema, mi nimechoka kujikalisha peke yangu and I want to have a wife. So nataka nimwambie hivyo, nisikie vile atasema, tuone reaction yake. Yeah, so guys, I want to thank you for the continuous support. Thank you for subscribing. Tuendelee hivyo na support guys, tunawapenda sana. Hitting 100K subscribers soon. Ama maybe mkiwatch maybe tutakuwa tumehit, I don't know, but guys, mi nataka ni prank hii nione vile atasema. Of course, tunajua atakuwa against it because atasema, oh, we are still trying to build ourselves, we are trying to build to kujijenga nini. But me, I don't care. Mi nataka ni prank nione vile atasema. And yeah, so I'm gonna tumekuja place tulikuwa tumechill tu tukibonga mambo yetu, but ametoka kiasi and then nikapata hiyo idea. So akirudi nataka nimwambie kuna kitu nataka kumwambia yeye kama brother yangu, and nataka nimwambie pamoja na mafans wetu juu ni kama familia yetu. Nisikie vile atasema. Guys, before you watch the video, make sure you subscribe and comment and share with your friends, ndio pia wao wakuja waone hizi mambo kali kali. Niliwaambia hii mwaka ni ma prank after prank after prank. Hii nyingine mwecheche, a new day, a new prank. Siku mpya, prank mpya, si ndio? Yeah, let's go. Acha nimngoje. Akiingia naendelea na video guys. Sawa. Stay tuned.
Yo Yano.
Eh?
Shamalizana na yeye.
Amemalizana na yeye?
Eh, nimebonga na yeye.
Mmesikizana?
Tumesikizana.
Oh.
Alafu na record.
Eh, bana kuna kitu nilikuwa nataka kufanya.
Na shoot?
Kuna news nataka kudeliver kwako na kwa fans wetu as well because juu ni family pia.
News gani hizo zenye sijui?
So, yani ni kitu nataka niwajulishe nyinyi wote, wewe, mafans wetu pamoja.
Eh.
That's why naifanya kwa video. Ndio pia mafans wetu waone nikikwambia, juu wewe ndio mtu wa kwanza mwenye anafaa kudeliver news.
Na mbona usiniambie behind the camera alafu kuja?
Si ni juu pia nataka niwa include, alafu ni kitu na make impact sana kwa brand yetu, so lazima wajue. Ni kitu na make impact sana.
Aha. Aya, tuambie basi ni nini hiyo?
So manze mimi nimekaa hivi,
Ah.
nikafeel niko nini?
Uko?
Nimekuwa lonely sana for long. And si lonely ati sana, but na feel I need someone like mtu mwenye nitakuanga na yeye like 24/7. Akataka si 24/7.
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Like mtu mwenye tunaweza ishi na yeye, yani.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unasema uko lonely aje tunashindana na wewe?
Sasa unajua tangu nihamie kwangu niko peke yangu like sana.
Lakini ushindangi kwa nyumba, tunashindanga nawe shoots alafu usiku unaenda kulala kwako.
Aya, so sawa basi.
Eh.
In short, mimi nataka kuoa. I want to marry. I want to find out, actually si kufind. I have a wife that I want to marry. Niko serious, unaona kama ni jokes.
Nicheke juu siwezi lia. Ah, uko funny.
Unajua unaona kama ni jokes.
Oje kitu nasema. Kuoa.
Haya, haya.
Kuoa, unajua uko na miaka ngapi?
Bro, it's not about the age. Age is just a number.
It's about what? It's about what?
Age is just a number. Mimi nimechoka kukaa peke yangu, kujipikia, kunini. I want to marry. I want to have a wife, like mtu bibi yangu, yani bibi yangu, bibi ya mama ya watoto wangu, yani
Hebu ngoja. Unamaanisha wife ama girlfriend?
girlfriend niko na yeye.
Ehe. So unataka nini more than that?
Sawa? Nataka wife.
Kuoa.
Wife bro.
Unataka kuoa huyo girlfriend?
Unajua tofauti na ya girlfriend na wife?
Si wife ni mtu like mmefunga pingu za maisha.
Exactly. Sasa hizo pingu nataka kufunga.
At 21.
Nataka kufunga hizo bana, nimekwambia age is just a number. Si ati uanze kusema mambo ya 21 hapa. Mimi na feel niko I'm enough.
Bro. Unajua kitu nasema.
Naweza oa like niko enough.
Unajua kuoa inatakanga ile time yenye umejipanga, Uko na kazi stable, Uko na kazi sawa, uko na pesa, uko na flow ya pesa.
Kwani sina kazi? Exactly, niko na kazi. Flow ya pesa nayo iko.
Aya.
Hata kama si pesa mingi lakini
Sikia, unafaa ukuwe settled kwa life design yenyewe, umejenga, hata kama hujajenga, like hata si about hata vitu zenye utakuwa nazo juu vitu uko nazo, lakini miaka bro, like saizi you are not mature for marriage.
Acha nikwambie mimi hata kama ni maturity, sometimes mtu unakaanga hivyo unajisikiza, alafu unajua life ni yangu.
Unasema nini wewe? Sijakataa, mimi sijakataa life ni yako.
Kila mtu anaishi life yake vile anataka.
Ah, zi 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 zi. Mimi sijakataa life ni yako, sijakataa life ni yako.
Anataka. Haya, hujakataa.
Lakini uko sure uko mature enough kuoa?
Mimi niko mature bro. Mimi nakuanga mature kukuliko kwanza, first of all. Nakuanga mature kukuliko hata wewe unajua hivyo, si ndio?
Kwanza, mimi siongelelea hiyo maturity tunasema. Mimi maturity tunaongelelea.
Nakwambia nakuanga mature kukuliko. Mature kukuliko msee.
Mimi sikatai uko mature, lakini nakwambia uko mature for marriage.
Eh. Nataka nikuwe na bibi bro.
Do you know, like, do you know what it takes to have a wife?
It takes it takes being a husband.
To have a family.
It takes being a husband to have a wife. As simple as that.
Aya, sawa.
Eh.
Do you know what it takes to be a husband?
Eh. It takes being a boy, then you become a gentleman.
A boy?
You start with being a boy, then a gentleman, then una graduate unakuwa husband. Unaanza ukiwa boyfriend, unakuwa fiancé, alafu unakuwa husband.
At 21.
Sasa si mambo na age, it doesn't matter hapo.
Bro, like tuko na vitu mingi zenye ziko in line, vitu zenye tumepanga.
Hapana bana. Hata kuoa iko in line bro.
Ah, ngoja ngoja, kuoa iko kwa plan zetu. Unajua zile vitu tumepanga zetu as twins stars.
Zetu, zetu. Ah, kwani tunaoa watu kama sasa kama tunaoa kama Ian?
Kuoa ikifika time ya kuoa utaoa wewe peke yako kama Ian.
Eh. Eh, kwani we.
Lakini right now tuna kama twins like tuseme basi sisi ni partners basi kwa kazi tunafanya.
Ah, shit bro. Kuna partners hapo.
Zile vitu zote tumepanga za kuachieve tunafaa kufanya pamoja.
Exactly, but hiyo haifai ku affect my haifai ku affect my personal life.
Kuoa iko kwa plans.
Kana Twinstars there is personal life. Ama yeah.
So leo ndo umejua.
Kana Twinstars there is personal life. Like I have my own life that I want to live. You have your own life that you want to live. Like hata nikwambie, wewe unasema Twinstars, Twinstars. Marriage certificate itaandikwa Twinstars ama itaandikwa Ian Wambugu?
Ngoja, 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 ngoja. So leo ndo umejua kuna personal life. Mimi sijakataa kuna personal life.
Exactly. Kila mtu akona personal life yake kando.
Hata wewe kuna mambo yako yenyewe mimi siguzangi, inakuanga ni mambo yako.
Aha. Na bado mbona unaguza ndoa?
Lakini hapa nitaingilia katikati juu huwezi niambia out of nowhere ati unaoa this early bro, this early.
Eh. Me, I'm gonna do a wedding bro.
Zile vitu zote tumepanga kufanya bro, huwezi ufanya ukiwa kwa ndoa saa hizi.
Huwezi niambia shit bro. I'm gonna do a wedding. Actually, a very big wedding. Una imagine nikifanya like wedding na vile like wasee wanaweza kuwa wajua wanapenda kuona vile hiyo wedding itakuwa vile. Eh, kwanza woo, alafu sasa the bridegroom. The bridegroom ama bride.
Bridegroom.
Mimi ndo groom.
Wewe ngoja, wewe unafanya harusi juu ya watu ama juu yako?
Mimi ndo bride ama mimi ndo bridal team? Sasa bridal team ni bridal team.
Acha maswali za ufala, ngoja ngoja nakuuliza. Unafanya harusi juu yako ama juu ya venye watu watakuona? Unataka kufanya harusi ni watu wakuone, wakutambue, eh, wamefanya harusi eh.
Bro.
After hapo utawezana na life ya marriage.
Sikia. It's not about the people, it's about me, bro.
Ah, zi.
It's about me, but they are gonna see. Like, they are gonna see. Of course, they are gonna see because they know me.
Bro, mimi sitakudanganya.
So, this
Mimi sitakudanganya. Bro, you are still nisikize, nisikize. You are still young for marriage. You are still young for marriage.
still young for marriage, jangoa.
Unafaa ujue saizi ni mapema, like ni mapema sana kufikiria mambo ya marriage.
Buda, unajua wanasemanga aje? Wanasemanga?
Wanasemanga kina nani?
Wanasemanga aje? Unaona ile ngoma ya nini? Kwanza hiyo nilikuwa nasema hiyo ndo nitaingia nayo ile ya nini?
Kuingia nayo wapi?
Ile ya kwa tukiingia hapo hiyo bridal team. Ati umuthenya ni uyu ndiramwiraga, ni uyu muthenya ni uyu. Dun, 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 kwa kimwe.
Ujue uko serious na maisha yako.
Buda, una imagine tukiwa tumepiga tu masuti hapo, alafu kina mama kwa hapo anaingia hapo hivyo buda na bridal team, mzae yako hapo anani.
Unaona, sikia, sikia.
Ui.
Unaona hizo vitu tunaongelelea, hizo vitu tunaongelelea zitabamba sana in future. Na si near future, si future, si future hii ya saa hizi.
Can't wait for my wedding day.
Like bro, saa hizi mi unafaa ukae kitu kama
Can't wait for my wedding day, bro. 5?
5 years plus ndio uanze kuniambia vitu unaniambia, to be honest, like to be honest with you.
Hey. Ai, siwezi boeka for the next 5 years, bro.
Zizi mambo ya kuboeka, si uko na dem saa hizi, kwani unataka watoto saa hizi?
Siwezi boeka for the next 5 years. There is difference between having a girlfriend and having a wife. Bro, you know a wife is someone that You live with. A person that wewe unatokanga unamwacha, unakuja jioni na unampata anakutoa hivi jacket, anakutoa jacket, anakuambia maji nishapasha moto, maji haiwezi pasha moto juu uko na shower. Anakuambia nishakupikia kwanza chai, unaingia hapo unakunywa chai, kidogo kidogo after chai umeingia hapo umeoga, umepanguzwa, hata unaweza oshwa, unapanguzwa, alafu unaletewa bro, me I wanna enjoy that life bana while still young.
At this age.
Alafu ni kuenjoy, kwani si kuenjoy?
Oh, unadhani ni kuenjoy?
Alafu after hapo sikia, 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 sikia.
Bro, wewe uko ready? Like you ain't ready for hizo vitu mwenye unasema.
Nakunywa chai, naoga, naoshwa, navishwa, alafu naletewa chakula bro, naletewa food, drink.
So unadhani ngoja, ngoja, ngoja. So unadhani it's that simple, like it's that simple.
God. I'm gonna have fun, bro. I'm gonna enjoy life.
Like kila kitu na flow tu juu ni marriage, bro.
I'm gonna enjoy life. Unajua inalingana na the nini, the bridal mwenye uko na yeye. Unaona bridal? Bridal ndio unalingana na yeye.
Mimi nakuuliza aje?
Unaona bridal? Bridal ni mwanaume ama ni msichana?
Hizo ni unasema, hizo ni unasema. Bridal ni wewe
Bridegroom. Bridegroom. Mimi ndo groom, bride. Unaona sasa bride mwenye niko na yeye. Huo ni wife, wife material.
sisikize, sisikize.
Huyo buda ni na guy.
Sisikize. Mimi nakuuliza aje? Mimi nakuuliza aje? Plans zenye tulikuwa nazo kama Twin Stars.
I'm gonna enjoy life.
Kuna mahali kulikuwa na marriage hapo katikati. Saa hizi, saa hizi, saa hizi.
Kwani ni Twins wana marry ama ni Ian?
But it affect Twin Stars automatically.
Yes, ita affect tu hiyo siku moja tu ya harusi ndo watu waenda job.
It affect. Aya, acha nikwambie. Acha nikwambie this is marriage.
Hiyo siku ya harusi pekee ndo watu waenda kushoot. Hiyo siku ya harusi pekee. So utanipea tu Sunday moja, Saturday moja.
Siku harusi pekee. Acha nikwambie, unajua venye marriage na working that inafika mahali sasa wewe utakuwa unacontroliwa. Like si kucontroliwi, like automatically sijui unafaa kufika home mapema.
Yeah.
Haya, sijui unafaa kuprovide ya watoto. So unapata pesa nyingi tulikuwa tumepanga, hii pesa itaenda kwa investment fulani ama itafanya kitu fulani. Ati sasa nataka kuniambia ati oh, sijui mtoto wangu hata ni mgonjwa.
By the way, kwanza epe.
Like hizo vitu sasa saa hizi.
Hapo kwa watoto kwanza, kwa watoto lazima kwanza, hapo kwanza, kwanza watoi kwanza nataka nipate watoi nikiwa mdogo.
Saa hizi
Una imagine nikipata saizi mtoi nikiwa 21 years. Nipate kijana. By the time nafika 40 ako 19 years bro, ni kijana mkubwa. Una imagine hiyo ni flex inatoshana aje?
I don't. I wonder.
That's a flex bro. Yani niko na boys, yani karibu tuko the, yani tuko the hadi hatujaachana na miaka.
unajisikiza venye unaongea.
Na ni kijana wangu, alafu kwanza wakuwe ma twins. Woo, wee. Guy, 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 bana, I'm gonna enjoy life bana. Ai, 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 hii life itakuwa tamu.
Misa mahali imefika, mi hadi unanishangaza. Juu vitu zingine nimeweza kufikiria sijui unatoa wapi. Ama kuna mtu anakupea pressure anataka umuoe saa hizi.
Bana. Mimi hakuna mtu ananipea pressure.
Zi, unajua ni vizuri hata utuambie hapa basi, umesema tuongeleshe mafans, utuambie kama kuna mtu anakupea pressure, nioe, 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 utuambie basi tujue.
No, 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 no.
Ni pressure. Juu hai make sense, hai make sense at any point, like hai make sense ati out of nowhere anataka kuoa.
It's not about the pressure.
Bro, you're still young.
Nakwambia it's not about the pressure.
You are still young.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie. Sikia nikwambie.
Wadhani wewe ndo wa kwanza kufall in love wewe?
Unaona bride nishaongea na yeye. Nishaenda kwao, nikaongea na wazazi, wakakubali, wakaniambia as long as I'm gonna bring the dowry. Sasa hiyo dowry hata nataka tubonge juu ya vile tutagawana ile do fulani tuchange dowry.
Eh?
Bye. Wakaniambia as long as I'll have the dowry.
Oji kitu nasema bro.
Unajua kilia zile za kwanza, zile za Wakikuyu, zile za kwanza zinaitangwa Mwatina Harika.
Wewe nikuulize.
Sasa nafaa nipeleke Mwatina Harika kwanza.
Hebu sikiza.
Mwatina Harika na nini na inaitangwa aje ingine. Hizo za kwanza kwanza budget inakuja kitu kama 100K. Hiyo si ya harusi, hiyo nini, hiyo ni ya ruracio ndo nikubali kufanya harusi. So nataka tuanze na hiyo, nataka kwanza tutafute hiyo.
100K. Zi, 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 ngoja. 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 Umesema tu umeenda kwa kina demu na ukaongea na mama. Wao wanajua wewe ni mtoto mdogo hivyo.
Kuna bride. Alisema as long as I have the money, they don't have any problem.
Oh, so it's about the money.
Yeah, like for them, as long as mimi naweza toa ruracio na msichana wako in the safe hands juu wananijua, they don't have any problem. Pia msichana pia yako sawa, ako like if you wanna marry me, I'm ready. I do. Yes, I do.
Bro, hata hujui kitu unasema. Cheki, mimi kitu nakwambia ni ati zi, nyamaza, acha kusema can't wait.
Yeah, nasikia fiti. Nasikia fiti. Can't wait for God.
Mimi kitu nakwambia ni ati si nyamaza nikwambie.
Can't wait for that day, bro.
Wewe kitu mimi nataka kukuambia ni ati uketi chini urethink hiyo idea yako. Juu yuko in your right senses ukisema ati unataka kuoa saa hizi.
Acha bana. Acha bana, guys.
You have a lot, you have a lot to do.
Huyu jamaa nielewi.
You have a lot to do, man. You have a lot of things to do before ufike kuoa. Sasa hizi yuko ati okay, semi yuko stable but yuko that stable that unaweza oa saa hizi.
Look at this guy.
Alafu marriage inakujanga na vitu mingi bro. Marriage inakujanga na a lot of responsibilities, a lot of a lot of complications.
Nani amekwambia siko ready of those responsibilities?
Yani you are not ready.
Nani amekwambia siko ready of those responsibilities?
Hata kama unafikiria uko ready, you are not ready.
You are not ready. Uliza watu wameoa, uliza watu wameoa what it takes.
Ati ndimwitaga my lover. Kendo wanige kiheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Kwanza hizo mangoma zile cia kwa reception. Wale zile reception ya harusi.
Una future wewe.
Ati kendo ndimwitaga my lover. Kendo wanige kiheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no muthenya nĩ ũyũ ndĩramwĩraga
Guys, I don't know if nyamaza, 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 nyamaza. Guys, I don't know if mnasikiza kenye huyu msee anasema, but me, to be honest, I don't support like 100% me support your idea yake because I feel it's still early for that. Na I feel he's still young for that. Kitu ingine, like we have a lot of things to do before tufike tunaoa. Like we are still young.
ona vile amefanya Mungu.
Imagine at 24. Man, nyamaza niongee.
Unajua hiyo reel kwanza ya harusi, unajua by the way, hiyo siku tutakuwa nini?
Nyamaza niongee. Achana na mambo ya reels. Achana na mambo ya reels.
Unajua kama ungekuwa umeoa, by the way, ungekuwa best couple wangu, kama ungekuwa umeoa, ungekuwa best couple. Sasa acha mimi niwe wa kwanza, ndio ile time utakuwa nao sasa mimi nitakuwa best couple wako. Mimi na my wife tutakuwa mimi na my beautiful wife.
Hebu nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Sikia nikwambie, mimi na my beautiful wife na my beautiful kids ndio tutakuwa kwa hiyo harusi yako bana, mimi nitakuwa your best couple. Hizo ndio wasimamia harusi pale pale nini. Kwanza ile tutafanyia harusi bado chache ya nini?
Hebu sikiza nikwambie, man. Sikiza, nisikize, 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 sasa nisikize, nisikize.
Ya APC ya nini?
Guys, nakwambia na naambia watu, mimi I don't support. Juu tuko na vitu mingi sana ziko tunafaa kufanya before tufike age yenye tunasema ati ni ya kuoa. Wewe unajua by the time unafika ku age ya kuoa, man, unafaa kuwa na kwako bana.
Kwani sina kwangu? Bed sitter yangu safi.
Like okay, bedsitter ni sawa huko na bedsitter, lakini nani anawadi kwa bedsitter?
Ai, bora tunalala tunaamka.
Unaoaje kwa bedsitter?
By the time napata mtoto wa kwanza nitakuwa nimeingia 1B.
Hata huyo bibi atakuwa anakuonaje ati umemuoa kwa bed?
By the time naingia mtoto wa kwanza nitakuwa naingia 1B. Ndio sasa mtoto atakuwa analala nini?
Haya, so
Tutakuwa nalala bedroom alafu kuna sitting room.
ngoja ngoja juu nikuulize.
Na nitakuwa nime nini?
Juu hakuna pesa tulikuwa tumeweka mahali tu tumesave ati hizi ni za harusi na ati hizi ni za harusi na hizi ni za mtoto.
Tunasaka.
Unataka kusema tutumie pesa gani kufanya hizi vitu zote?
Achana za harusi kwanza na za ruracio kwanza. Ruracio kwanza alafu pre-wedding alafu wedding. Alafu sasa unaanza ku kai, bana, I'm gonna enjoy life bana.
Unaona, acha nikwambie, unaona hizo vitu zote nasema zitabamba.
Imagine kufulia yangu nguo hadi I don't have to call mama fua.
Sikia.
Nakaa tu hivi nafuliwa nguo, napata tu zimefuliwa hapo zimepigwa pasi.
Siku hizi hata hakuna wabibi wa kufua nguo. Sikia, sikia nakwambia. Sikia nakwambia.
Sasa sina kama bride wangu kwa nini? Kwa wife material.
Sikia nikwambie sasa. Ah, sikia.
Sikia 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 sikia, huyo si materialistic, ni wife material. Maana nitakuwa kwa wife wangu.
Sikia kitu nakwambia. Saa hizi hizo vitu zote unasema zitabamba sana in future. Si saa hizi.
Acha bana.
Zitabamba sana in future. Na mimi hakuna haja itaendelea kuwa naye na hiyo mentality. Bro, keti chini ufikirie life yako tena, ujue kama utachagua kwanza. Achana na marriage kwanza. We grind, tafuta do. Make money, make a lot of money. Alafu nitafika place useme right now I'm okay. Naweza right now I'm okay, naweza eka bibi.
Huku kichwani nina mambo mengi, kati ya hayo mengi jua nawe mpenzi umo.
So naimba nini?
Kwenye msafara wa mapenzi wasafiri ni wengi, nami niko kwenye mi moyo wangu na upenda wengi, namtaka kimapenzi ni mmoja tena wewe huyo.
Ah, mimi hata unanibore sasa. Fikiria future yako. Sitaki hadi niongee.
Silagaiwe na washenzi watakudungia tenzi, wajinga ndio wali wao.
Ache bana, hata nikaedit nini?
Asa nikwite habibi hatiti. Fanya kuji cheki deno, kam nikushow, kam nikushow.
Maliza hiyo video, maliza hiyo video tuende.
Ah, kam nikushow basi, nimeacha hizo story basi.
Maliza hiyo video tuende, man. Unaoaje saa hizi, bro? Kwani mbona hutaki kunisikiza?
Cheki for my habibi, like my wife to be my bridal, my bride I mean. Manze wewe jua tu niwe nimechagua. I know my brother is against it, but you know like
Guys, mimi nishawaambia I don't support that marriage. Na siwezi kuwa anywhere included in your plans.
so you know
Usifikirie na I'll make sure haita happen. Juu ni mapema. That's all. Like ni mapema na ni mapema sana.
so unajua like love is a beautiful thing, my love.
Hizo love is a beautiful thing.
I know you are watching this.
Kwani wewe ndio wa kwanza kufall in love? Wewe ndio wa kwanza kufall in love? Wewe ndio wa kwanza kupendana? Wewe ndio wa kwanza kupendana? Eh? Ati sasa juu umependana siku mbili.
Guys, but then, you know, when I want my love to understand that hakuna love hainanga haters.
Unasema ati
Like haters are gonna hate.
oh, sasa mimi nishakuwa hater, si ndio?
Haters are gonna hate. Haters are gonna hate.
Mimi nishakuwa hater.
But what's important is the love that I have for you can break mountains.
Nishakuwa hater.
Bro, me, I'm not hating. Me, I'm not hating.
I love you.
I'm telling you the truth.
I love you, my girlfriend.
I'm telling you the truth. I'm not hating. I'm telling you the truth. You are still young for marriage and you are not ready. Right now, you should just log in and make money.
My potential wife, I want to tell you that I love you more than my brother, my twin brother. I can sacrifice my twin brother for you. You are my one and only. I love you to the moon and back and forward and sideways.
Unajua kitu nasema, bro?
I'm not gonna leave you.
I love you more than my brother.
I'm gonna marry you whether they like it or not. Mi nitakuoa na wewe bwana na mimi.
Cheki, ende hebu endesha gari tutoke hapo hata.
I'm gonna marry you.
Niachana na wewe nini bro, unasema ati I love you more than my brother. Yaani imefika mahali mapenzi ya kuonyesha ati sasa ati mimi si mtu, mimi mwenye tumelelewa na wewe, mimi si mtu. Eh? Sasa unafikiria tu ati kuoa.
Mapenzi matamu. Hey, ati kuna mbango aje? Ati wale walosema tutaachana.
Yaani mapenzi inafanya unasahau kwenye mimi na wewe tumetoka, ati sasa unataka unisikize hadi advice yangu.
Sikia, sikia, sikia. Kuna ngoma mbango aje?
Bro!
Minajua wapo walosema hunifai, eti hatuendani wanajikosa, ati na kujipa tabu. Oh, wapo. Najua kuna watu hawatutakii. Most, but then I realize that the person mwenye akutakiangi sana ni mwenye ako close sana na wewe.
Nyamaza man, nyamaza bro, nyamaza.
The kikukulacho kinguoni mwako.
Nyamaza, nyamaza, acha kuongea hizo vitu naongea hapa.
At this instant, in this situation, kikulacho kinafanana na wewe.
Acha kuongea hizo vitu naongea hapa.
Mwenye anitaki anafanana na mimi, imagine. Tumefika to that point.
Sikutaki nini like me like advice guys, me I'm advising this guy. Me I'm advice like stop this, stop this nonsense bro.
But it's okay.
You
I'm gonna marry you, don't worry. I'm gonna sort this nonsense. I'm gonna sort this.
Mimi siwezi kaa kwa video yenye unaongea ujinga wewe.
Cheki, come, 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 come. Kuja, kuja, kuja basi, kuja, kuja basi.
Nini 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 nini?
Kuja, ni prank basi.
Prank gani?
Ni prank.
Si umetoka kusema ati I love you more than my brother. Mimi bro tumelelewa naye pamoja, sasa hizi unasema hivyo.
Sasa unakaa chini, ni prank man, ilikuwa prank.
Bado uko mfano.
Sasa una jam. Bro is getting emotional bwana. You are getting emotional bwana, for what? Why are you getting emotional?
You just said that ati I want to marry ati
Ah, we kwenda huko. We.
miaka 21, 21 years.
Guys, we got him guys another time. Mi nilimwambia prank zangu hawezi jua na nitamzidi kumshika kumshika guys. I'm gonna make more pranks for you guys. See you on the next video. Nipeni idea za kumprank, lakini sasa mtanipea pia idea za kumprank na ataona. I guess I'm gonna put up my ngoja bana.
Lakini sikia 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 sikia, sikia niongee. Mimi bado nasimama na you are still young for marriage. Wacha kufikiria.
Mi sitaki kuoa saa hizi. It's a prank. Me, I'm still young bana. I don't wanna marry like right now, but guys, thank you for watching.
I want to marry, I want to marry.
See you next time. See you on the next prank. Nawapenda sana. Another day, another prank. Call me King of Pranks.
Enda peke yako.
Ian is my name. They know us hata ni prank. Huwa hata nipata. Mimi ndo kusema, si ndio? Thank you my team. Nawapenda sana. Mwah! See you next time.